Moja ya mtu ambaye ameonekana kama kuwa ni mpinzani mkubwa sana wa Maalim Seif Sharif Hamad, wewe ndio unaonekana hivi. Unahisi kwa nini umekuwa ni mpinzani mkubwa na wanakuchukulia kama ni mtu ambaye una majukumu fulani ambayo unahitaji na ndio maana haya yanatokea pia?
Hapana, ni fikra finyu kwa kweli. Ni fikra finyu kwa sababu kwa mfano kuna hoja ambayo anaijenga yeye Maalim na amesema hii hakuificha. Amesema mie nimetoka, nimeachana na kundi lake, nimekuja kwenye kundi hili la Profesa Lipumba kwa sababu ya nongwa tu ya kuwa mie nimekosa ubunge. Na nimekaa miaka 20. Lakini inaonekana Maalim kama amesahau. Maalim amekuwa kiongozi wa siasa tokea marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi ni rais hapo. Yeye ameingia serikalini, amekuwa waziri, amekuwa msaidizi wa rais. Enzi ya Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa waziri kiongozi, Mzee Idris Abdul Wakili amekuwa waziri kiongozi. Yaani kutoka wakati huo mpaka leo ye hasemi kuwa amekaa katika madaraka kwa muda mrefu. Anasema mimi ninafanya nongo kwa sababu ninakosa ubunge. Hapana. Mimi si swala la kukosa ubunge, kwa sababu ubunge mimi sio wangu, ubunge ni wananchi. Lakini mie jambo ambalo limenisumbua na jambo ambalo kwa kweli limenifanya nikasirike ni kuona Maalim na wenzake wanaandaa mpango sasa wa kuwatoa watu ndani ya chama, watu ambao wamehangaika, nikiwemo mie. Siwezi kukubali kuwa mie nitolewe ndani ya chama au na in fact hawatutoi kwa nia njema, kwa sababu wanatutoa ili hichi chama kiharibike, iwe tuna vurugu ndani ya chama, chama kifutwe, wao waende wanaotaka kwenda, ndio maana yake tu.
Okay. Kuna mpango wote wa wewe kuwa naibu, I mean katibu mkuu wa Zanzibar?
Bahati mbaya hili jambo linaenezwa na watu wanaosema mie niwe katibu mkuu, nisiwe katibu mkuu, niondoke ndani ya chama, ni viongozi ni wanachama wenyewe na viongozi wa chama ambao wana mamlaka hayo. Mpaka dakika hii mie hakuna mtu yeyote niliyewahi kumwambia, si kiongozi wa juu wala wa chini, niliwahi kumwambia kuwa mimi nina nia kuwa katibu mkuu au nina nia kuwa nani. Mie nimekuja kuona kuwa kinachofanyika ni mbinu mbaya kutaka kuharibu chama chetu, na naamini kuwa mgogoro wa Profesa Lipumba ni mgogoro wa kutengenezwa tu, kwa sababu watu wanazijua wenyewe, na madhumuni yake ni kuleta dhulma, kwa sababu mimi siwezi kuamini leo ukiniambia Profesa Lipumba ni adui wa chama hichi hata siku moja, kwa sababu Profesa Lipumba amekuja ndani ya chama, mie nimo na yajua aliyoyafanya ndani ya chama hichi, na ni Lipumba yule yule.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.